Naomba nitoe salamu za heri ya mwaka mpya kwa wananchi wote wa mkoa wa Manyara. Tarehe 31 tunategemea kuuaga mwaka huu 2024 kwenda mwaka 2025. Nawatakia wote heri ya mwaka mpya, lakini niwatakie wote sikukuu njema ya Noeli ambayo tunategemea kuiadhimisha tarehe 25 kwa wenzetu wa Kristo, lakini kwa wenzetu Waislamu, kwa kuwa tuko pamoja, basi kwa pamoja tuna sherehe ya Krismasi ambayo tutaisherehekea pamoja na wenzetu wote dunia nzima. Nawatakia sikukuu njema, tusherehekee kwa utulivu, kwa amani na upendo tulionao kama mkoa, tukiendelea kuhimizana kwa pamoja utulivu, amani na mshikamano wetu. Lakini nitoe angalizo la kipekee kwa wazazi na walezi, kwa kuwa mkoa wetu ni moja kati ya mikoa ambayo bado ipo kwenye changamoto kubwa ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwenye sikukuu hizi tuangalie watoto, kundi kubwa tuangalie watoto. Kama tunadhani hakuna umuhimu wa kutoka na watoto kwenda kwenye sherehe, tusherehekee nyumbani. Sio lazima ukusanye watoto kwenda nao maeneo mbalimbali ambayo inawezekana yakawa pia sio salama kwa watoto. Lakini wazazi tuchukue muda huu pia kuangalia watoto nyumbani kipindi hiki cha likizo na kujua tabia za watoto wetu, changamoto walizonazo, hasa watoto ambao wanasoma shule za bweni, kabla tujawaruhusu tena kurudi shule. Tukasherehekee sikukuu hii vizuri huku tukiendelea kumshukuru Mungu kwa neema zake. Lakini pia niwatakie heri ya mwaka mpya. Mkoa umeendelea kujipanga kuhakikisha kwamba usalama utakuwa ni mkubwa, wananchi wataendelea kupata huduma zao vizuri na shughuli zote zitaendelea kama ilivyokuwa kawaida. Hatuna changamoto za kiusalama kwenye mkoa wetu, lakini kwenye siku hizi maalum lazima mwangalie jicho la tatu kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikishia wananchi kwamba mkoa ni salama. Tutasherehekea sikukuu ya Christmas katika hali ya salama na mwaka mpya pia, na nawatakia kila laheri ya mwaka mpya 2025 uwe wa mafanikio, heri, afya na furaha kwa kila mmoja wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.